Leo naona mmenitembelea nyumbani, mlikuwa mnahamu na mdogo wenu Dogo Rema.
Ah, mapema sana. Ndio.
Maana miaka 18, under 18. Under 18 ndio mingapi? Kwa Kiingereza.
Hiyo hiyo.
Under 18.
Chini ya 10.
Ah. Kwa hiyo karibuni sana wanahabari. Kwanza nakushukuruni kwa upendo wenu.
Ndio.
Unajua mpaka waite wanahabari hivi nyumbani si vitu vya mchezo, vitu vikubwa, dunia inaangalia.
Mm. Mm, kabisa. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kwanza nikushukuruni sana kwa hilo na muendelee na upendo wenu.
Mm.
Angalau watu Fudenke wanasema wa nini?
Mm.
Kumbe huwezi jua.
Sahihi.
Maisha yako hivyo. Hata watu Fudenke mlianza nao hivi hivi.
Kabisa.
Mnawafuata mitaani huko. Leo hamwasogelei mpaka upewe maelekezo.
Ah. Mm. Ah.
Kwa hiyo ni jambo la heri, jambo la busara.
Eh.
Karibuni sana wanahabari.
Asante sana. Kitu ambacho kimetuleta hapa Doto leo ni maneno ambayo yanasema mtaani kwamba sasa hivi Dogo Rema kama umemtenga hivi, sasa hivi una base na wale wasanii wengine wale.
Ngoja nikwambie, huyu ndo kioo cha jamii kikubwa aliwafanya mpaka wale wakaonekana.
Mm.
Kwa hiyo tayari kashavuka, ni level yake kubwa, kama anaitwa hadi kwenye mapambano ya Yanga Day wapi huko, anakutana na watu wakubwa, tayari ukashavuka, ni msanii mkubwa.
Mm. Mm. Mm.
Tunachoangalia tunasubiri show tu zije kubwa.
Ah.
Kwani show haziji, zinakuja sana za watu Fudenke.
Mm. Yeah.
Sasa show mtu anakwambia mlio, wakati mimi mlio ninao mfukoni hapa.
Mm. Huo hapo.
Eh?
Mm.
Kwa hiyo mimi nakukatia simu, jipange tena.
Ah. Ndio.
Siongei chochote.
Mm.
Wewe utalongea moyoni, wewe ongea tu huko.
Mm.
Sio atapotea, atafanya nini? Wewe mwenyewe umepotea.
Mm.
Unaonekana kwa hiyo kelele zako za kwenye simu. Sijui umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo maisha yako hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo twende na wakati, twende na muda.
Mm. Sawa. Hapo hapo kwenye Yanga Day nakumbuka kama kumbukumbu zangu haziko vizuri, utanikumbusha pia. Hatukuona show ya Dogo Rema kwenye Yanga Day.
Mimi ndo nilichelewa. Ndio maana ukiona mmeje msanii inabidi uwe na mtu tena mwingine amejement.
Mm.
Mimi nina kazi nyingi. Mimi nilitumiwa message ile sijui tangu asubuhi kusoma sijui.
Mm. Eh. Eh.
Nikaja kuiona saa 6 mchana naanza kuposti vitu vyangu.
Mm.
Kumbe aliambiwa apande tangu saa 5 asubuhi.
Mm.
Huyu ndo alikuwa mfunguzi, yule ndo mwanzilishi.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kulaumu. Ni mimi mwenyewe management yangu.
Mm.
Sawa.
Mm.
Je, unajutia kwa
Sijutii, ni vitu vya kawaida kwa sababu mimi ni mzoefu na hizi kazi.
Mm.
Huyu hajawahi hivi, hajakufikia hivi mpaka mimi nimefika kafikia hivi, kwa hiyo siwezi kujutia kitu.
Mm.
Nilikomtoa tofauti na hivi.
Sawa.
Kwa hiyo tenda zipo na nyingi, na Yanga Day bado wanaendelea na watatuita tena.
Mm.
Na wengi walikuwa wanasubiria pambano lake.
Sasa.
Sema mimi meneja nilichelewa kwa management kusoma ratiba.
Mm. Dogo Rema vipi?
pengine uhisi
Uko poa?
Kama kawa, mimi poa.
Unajisikiaje kuwa na Dotto Magari mpaka leo?
Mimi najisikia furaha tu, amani.
Unapomwambia unajisikia na maana uko unataka ende sehemu zingine, sasa ingekuwa washapotea watu washamchoka.
Lakini pia
Nyinyi wenyewe mmempata kwa bahati.
sawa, lakini pia eh.
Kutokana na wajukuu zangu tumeanza siku nyingi.
Mm.
Mtu mwingine umuoni umoji tena. Kwa sababu mimi mwenyewe nikijirekodi tu nikimoji naenda mjini.
Mm. Ah.
Sawa, sema nyinyi ndio watu wa duniani mnaofanya dunia iamini.
Sawa. Mm.
Sawa.
Mm. Dogo Rema, sasa hivi una wafuasi wako au wadogo zako wengi sana ambao wanakufuatilia. Na Doto ashasema wale wasanii wengine ambao wanaenda pale wako chini yako. Unajisikiaje kuwa na watu?
Sijapewa mamlaka yoyote, kwa hiyo siwezi kuliongelea sana hilo.
Eh. Doto ulisema huyu ndo kiongozi wao lakini.
Huyu ndio mwanzilishi mpaka wale wakaonekana.
Eh.
Kwa sababu nilianza kumtoa huyu ndio wengine wakaja.
Mm.
Kwa hiyo ni mwanzilishi, wale ndio wakaonekana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata mimi naweza nikamwambia yeye ndio kiongozi wao. Kwa sababu umuoni chini ya mwembe tena pale kwa Isa, mtu mnafiki mwenye majungu.
Mm.
Unamuona nyumbani kwake katulia hapa.
Mm.
Sasa sikashavuka hizo level.
Ushavuka.
Yaani hata baadhi ya watu Fudenke watu kimuhitaji wanamuona sasa hivi kwa apartment. Nini mnaita nini?
Sawa sawa.
Appointment.
Apartment.
Mm.
Sawa.
Mm.
Mm.
Umuoni hivi hivi kama mkungu wa ndizi.
Yeah. Dogo Rema.
Sawa.
Hata nyie mmemuona kwa apartment.
La mwisho.
Kwa nini apartment mmekuja hapa nyumbani?
Dogo Rema. Ni kweli kwamba upepo wako sasa hivi umeisha? Watu wanasema kwamba ule upepo ulikuwa nao mwanzoni na sasa hivi tofauti, kwamba sasa hivi kwa namna kidogo kama umeshuka hivi.
Haujashuka, upo pale pale, ila mambo ya sasa yanayoendelea mtandaoni tunakaa kimya kwanza, tuachie watu wengine.
Mm.
Na wenyewe wasikike, ila muda upo, bado muda upo mwingi. Kwa hiyo muda ukifika watu wataona kile ambacho tunachokiandaa na tunachokipanga.
Mm.
Mm.
Unasikia kazi? Yaani muda upo.
Mm.
Yaani mtu sie kama haonekani. Unataka hata kuwabadilishia vibweka. Sababu vibweka hivi tena mshaviona ndio vimefanya mpaka nyie mkatujua. Kwa hiyo tena tunabadilisha miundombinu.
Mm.
Mm.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kajibu vizuri. Huyu kwa kujibu angalau under 18 anaweza.
Mm.
Yaani wache wasikike, tuache hao wengine waliokuwa kwenye mitandao wasikike.
Sawa sawa. Mm.
Sisi tutafanya vitu, tukishamaliza nao mtaviona.
Mm. Mm.
Yaani hivi vitu havitakagi haraka, vitakagi nguvu nyingi.
Sawa sawa.
Mm.
Sawa.
Sio kusema umfuate sponsor nani mwenye jina.
Mm.
Haitakiwi sasa hivi hivyo. Unajua ukimfuata sponsor unamtangaza sponsor,
Mm.
Mm.
umtangazi tena Dogo Rema.
Ah, kabisa.
Tajiri fulani ndo kamsaidia.
Mm.
Kwa hiyo tunamtangaza yule kichogo, hatumtangazi huyu.
Mm.
Kwa
Mm.
Sawa sawa.
hiyo sisi bado tuko kwenye brand ya kumtangaza huyu. Ndio maana hatutaki msaada wa mtu yoyote.
Sawa. Mm.
Mm.
Tukizidiwa tutasema.
Mm.
Sawa.
Sahihi kabisa. Dogo Rema, biashara ya muziki unaionaje since umeachia EP? Nikimnukuu Diamond Platnumz kuna siku alisema, alifanya mahojiano akazungumzia kwamba akiachia album anatambulisha nyimbo nyingi ambazo hazitafahamika kuliko wimbo mmoja. Unaweza kukuta kwenye album wimbo mmoja ndio unakuwa na take over kuliko nyimbo zingine. Kwako umeachia EP, mpaka sasa hivi mfumo wa biashara unaonaje? Ulikuwa sahihi kuachia hiyo EP kwa wakati huo Au alichokizungumza Simba kiko sawa?
Kwa wakati ambao mimi niliachia EP yangu ilikuwa wakati sahihi, ndio maana nikaachia. Kwa hiyo isingekuwa wakati sahihi nisingeachia.
Okay. Na biashara unaionaje sasa EP yako ilivyouza na nini mauzo kama Spotify wapi?
Mungu namshukuru Mungu, EP imesikilizwa imeenda, kwa hiyo nashukuru biashara nzuri.
Anapata dola, zinaingia dola kwenye mambo ya nini sio mnasema?
YouTube.
Digital platform.
Anapata dola. Anapata dola. Wewe nikwambieni, ujue mziki hautaki kila siku watu wakuone wewe. Unaweza ukakaa wiki siku tatu unaibuka.
Ndio.
Alafu mziki sie kuimba. Yale matendo yako. Watu wanajuaga mziki kuimba, wangapi wanaimba waonekane?
Wengi sana.
Matendo yake ndo kama hivi.
Fashion yake.
Ndo mziki. Sawa, kuimba tena unaweza ukaimba. Sijui umenielewa?
Ndio.
Yale matendo yako ndo mziki. Sijui umenielewa?
Sawa. Na remix na nakumbuka wakati tunapiga show siku ile zile show to show, Nandy alikuwa anawaambia mashabiki pale are you ready, are you ready, na remix ya ule wimbo wako ule na Nandy mpaka sasa hivi kimya Dogo Rema.
Na Nandy.
Unajua kila kitu kinaenda na mipango, huwezi ukakurupuka mambo kama hayo. Kwa mwenyewe ana time muda wake, akiwa yupo free, kila kitu kitaenda sawa.
Inakuja remix.
Very good. Lazima oya, sasa mimi Billnass si familia yangu.
Billnass.
Sawa, familia yangu. Kwa hiyo dada lazima akiona anajua nina muda na babu yangu Doto na msanii wake niwape collab. Kwa hiyo anaelewa dada.
Sawa. Doto.
Yaani anaongea vizuri. Yaani labda ana habari nikwambieni, mkijaga kumhoji huyu mnajua kabisa mnapata habari za ukweli. Hatuna uongo uongo.
Sawa.
Sababu si hatujakaa hapa katika media tumdisi mtu. Tumekaa tufurahishe nafsi za watu.
Sawa.
Sio mimi, lakini kuna watu wako kwenye media kama hivi, wakishaona mic ziko karibuni 800, Bongo Trendi, sio kichogo nani, mtu fudenke, anaongea ujinga. Ili anajua kumbe pale unajishusha mele.
Yeah.
Nadhani msanii wangu mnamuona mjamoji siku nyingi, lakini vitu anavyojibu ni very nice.
Ina make sense.
Vitu ambavyo vya kumfanya mtu vinamshawishi. Huyu dogo bado awepo na atawepo.
Sawa. Doto, ukiachana kummanagement msanii kama ambavyo unasemaga, wewe pia ni mfanyabiashara. Sasa hivi kuna ugomvi mtandaoni unaendelea kati ya Resty na Niffer, kugombania kufanya biashara na nini, wagombania wateja na nini. Wewe kama mfanyabiashara, unawaambia nini wadogo zako?
Labda nikwambie kwenye haya maisha, ujue riski ndio mwanzo wa chuki. Kila siku nakwambieni, riski mwanzo wa chuki. Sawa. Kwa hiyo mimi siwezi tu kupauka kugombana na mtu kama sina riski. Kwa hiyo wale wote wana riski. Sio mimi naelewa. Kwa hiyo riski ndio zinawapa power. Kwa mimi mkubwa ninavyoona. Kwa sababu kama mimi wewe una njaa huwezi kugombana na mtu. Wala kula muda wa kumshughulikia kumwangalia mtu kafanya nini. Sababu si una njaa unalihangaika tumbo lako. Kwa hiyo ukishapata pesa sasa ndio unaanza kuwa mchokozi. Kwa wale tusiwalaumu. Sawa bwana, riski zinawachanganya. Wanapata sana riski kwa wakati. Kwa hiyo zinawapa power. Lakini wangekuwa na njaa wote hawana kitu, nadhani wangeheshimiana. Mimi langu ni hilo tu.
Okay.
Yale ndio ukimwona siku zote mtu mkorofi mtaani, kapanga na magari yake mawili, majirani kutwa yeye anawavimbishia mdomo, unajua huyo ana riziki. Inamhangaisha.
Niffer lakini mpaka amelia mtandaoni anaomba huko.
Huwezi jua, mimi hapo nimeishia hapo. Nimeishia hapo.
Sawa.
Kwa sababu mimi ni mkubwa.
Dogo Rema.
Mimi nimeongea, huyo usimuingize mambo hayo.
Hatumuingizi.
Mimi nimeishia hapo.
Sawa. Sawa.
Nimesema ukiona watu wanagombana ujue wote wana power, wana riziki. Chochote kipo.
Sawa.
Ukiwa na njaa huwezi kugombana na mtu. Hivyo tu. Hapo ndo nilipoishia mimi.
Doto, una manage msanii na tumeona Nandy jana ngoma yake kuna mtu ameripoti kwamba anataka aishushwe hapa siku kadhaa, na Nandy umesema Billnass ni
Samani. Usiniingize sana kwenye hivyo vitu.
yani
Tuongee vitu vingine. Nampenda mjukuu wangu Nandy, nampenda mdogo wangu Billnass, na ndo familia yangu kama familia za watu wengine.
Sawa.
Sasa huko tena unakoanza huko sipo. Huko samani na atashushaje ngoma kwanza hatatokea bwana.
ikitokea mtu ameshusha ngoma ya Dogo Rema,
Hebu acha kutubadilisha akili hapa.
Doto.
Wewe nani kwanza? We. Hapo alikuwa kwenye kiti, mimi niko nyuma yake. Ni naye kabali ya roho.
ndio ndio.
Hebu ache vitu tusiongee, tuongee vitu vya busara.
Doto msanii bwana, wanawake wengi sana wamekuwa wakimtafuta, wengi wakitamani kuwa na mahusiano naye baada ya kupata jina, na kuna wengine walijitokeza kabisa.
Ndio.
Hicho ndio mlichokiacha. Yaani huyu kichogo huyu anataka kutuvuruga kwenye mada yetu nzuri kabisa. Anataka tena kuwasema watu.
Kwa hiyo
Acha bwana mwanahabari. Hapa tujaye kuwasema watu. Uone hata mlivyoniuliza watu Fudenke waliogombana hapa sasa hivi. Nimekwambia ni wote wana hela, waacheni, wafurahishe nafsi zao. Yaani hatujambabu mtu. Hutaki kumsema mtu mabaya. Huwezi jua
Yeah, sawa. Kweli.
Kwenye mahusiano sasa hivi imefikia wapi?
wewe.
Maana kuna kipindi mwambia atulie kwanza. Sasa hivi vipi sasa hivi?
Ngoja nikwambie. Huyu bado kijana kama anavyorudia tena under 18. Wengi watamuulizia kwa sababu maisha ndo yalivyo. Hata mimi nilivyokuwa naanza babu mpaka nazeeka nauliziwa. Na utakuwa huyu. Mimi tu umri huu miaka 50 nauliziwa. Wewe mzee vipi mbona uko kimya? Mbona sijakuona? Nimekumisi. Sasa si vitu vya kawaida hivyo jamani.
Babi Mia ilikuwaje Babi Mia?
Baba Mia ilikuwaje Dogo Rema?
Hebu acheni kumuuliza huyu vitu vya ugombanishi. Baby Mia alikuja tu kutusalimia kama wasanii wengine.
Tuliwaona Baba Mia.
Yule ni dada msanii wa zamani. Acheni komenti zenu. Kila mtu ana mapungufu yake, hata akiwa anamuiba, maisha ya kawaida. Kwa hiyo alikuja kutusalimia akamkubali. Mbona tulienda vizuri kala la nchi yetu, maisha yameenda.
Sawa.
Hatuja kumdisi mtu hapa jamani, wanahabari.
Sawa. Doto, kwa nini umpendi Mwijaku?
Ah, samahani bwana, naona interview imeishia hapa. Interview ishia hapa.
Haijaisha.
Maana tuliona interview yako unasema kwamba anakunyima kwa matajiri kule mifuko 20 na nini.
Nakupendeni, mmekuja nyumbani, nimekupeni lift na gari langu, interview ishia hapa. Samahani, Mungu ndo kila kitu, hawezi kuninyima yule. Angeninyima mkinikuta na malori mawili yamepaki hapa. Na nimepanga vizuri hapa, ndala zimejaa. Unaona nyumba ina riski, wageni wengi. Sasa tena ataninyima nini? We? Mwenye kingi kingi, mwenye kidogo kidogo.
Ndio.
Maisha ndio yale yale na wote tunaamka pamoja. Sawa. Kwa hiyo maisha ni yale yale, hakuna anomnyima mwenzie, ni Mungu tu. Yeye kama anaona watu wanawanyima aendelee. Maisha yetu ndo haya haya sisi. Hatuna kufeki maisha.
Ndio. Dogo Rema, vipi mpango mikaaje ya muziki?
Ndala zimejaa hivi, yule aninyime riziki.
Muziki upo fresh.
Ndala zimejaa hivi, aninyime riziki. Wageni wengi, nyumba ina riziki. Nye vipi? Nyenye wageni. Sasa tena ataninyima nini yule mtu mjinga?
Nyumba wageni.
Kichwa mviringo kama anaweza kuninyima nini? Anajisumbua na fitina zake tu.
Anasema ana mkono mrefu.
Anajisumbua na fitina zake. Duniani kila mtu anataka kupata, hata nyinyi mnataka kupata. Kwa hiyo mwenzio ukiona kaitwa na mtu ambaye alikuwa anakuita yeye maisha ya nyuma, muache. Labda mtu anabadilisha mifumo, anaona ngoja na mimi nimpe riziki. Wewe riziki yako tayari ishaisha. Kwa hiyo hawezi kutunyima chochote, ni Mungu. Ndio maana narudia tena, wageni wengi namna hii ananinyima nyenye wageni wangu.
Ndio.
Nimefurahi kumtembelea nyumbani kwangu. Kuna watu wanamuomba hata mwanahabari mmoja aje. Dunia imwangalie. Nyie mmekuja karibuni 20 hapa 30. Kwa hiyo nafurahi upendo.
Ndio.
Kwa hiyo yule tumwache na ujinga wake. Tuendelee na yetu. Ni mtu mjinga naweza nikasema.
Sawa sawa.
Riziki ndio maana nasemaga mwanzo wa chuki.
Ndio, Dogo Rema, ulifarijika kwa namna gani Rayvanny wakati alifanya mahojiano akapiga freestyle East Africa Radio pale?
Kwa Dogo Rema hapo.
Katika freestyle zake akasema mwisho akamalizia sijui I love na Tornado Dogo Rema.
Rayvanny mimi
Ulifarijika kwa namna gani?
Sasa nikwambie kitu. Yule sasa ndo anampenda huyu balaa. Hapa tu yuko bize. Na leo umenikumbusha nitampigia. Maana simpigia, tulikuwa kwenye mambo yetu ya kampeni. Rayvanny anamkubali huyu, atapige naye collab muda wote. Kwanza kila nikikaa nauliza Dogo Rema yuko wapi?
Bwana.
Yaani Rayvanny anaumia anapomuona huyu kapoa. Sio unanielewa? Rayvanny anampenda huyu. Yaani anavopoa huyu Rayvanny anaumia. Rayvanny mimi kabla hajanipa dola zangu, Dogo Rema yuko wapi? Yaani yeye ndio kitu chake cha kwanza. Kwa hiyo ni upendo. Ndio maana siku tulivyoenda studio kwa mdogo wangu kule Zombi, akaimba hadi collab. Yaani aamini. Sio umeelewa? Kwa sababu ni mwanamuziki mkubwa Rayvanny kashavuka. Kwa hiyo anavyoona kipaji cha anafurahi. Sana najua hii hela. Rayvanny si mjanja sasa. Sana najua hii hela. Ndio maana naipa ukaribu mapema. Nye vipi bwana?
Dogo Rema sema neno hapo.
Kwa bro Rayvanny, Rayvanny ana moyo yani safi, maana anitoka mwanzo ananifuatilia, huwa ni mtu ambaye ana respect sana kwenye kipaji changu. Maana ndio maana support mnavyoona hivyo toka mwanzo. Kwa hiyo naamini atani best collab, lazima tutafanya jambo.
Ndio.
Dogo Rema ni msanii ambaye ana bahati Doto kupata blessing ya kaka zake na dada zake ambao
International.
Wasanii wakubwa akakutana na dada.
wametangulia kwenye game. Siku ya sound check ya Yanga Day alikutana na Zuchu, tukapiga story.
Yeah.
Wewe, huyo si ndo bilionea trilioni, mwanamuziki wa kike mwenye mahela yake. Kwanza wale unajua, kumbuka ameniajiri Wasafi Bet eh.
Hatari.
Mimi nijue niko Wasafi Bet. Kwa hiyo nikimuona Zuchu najua ndo bosi wangu, nikimuona Diamond najua ndo bosi wangu.
Collab muda wote.
Collab muda wote. Kwa sababu kaniajiri Diamond, Diamond mke wake Zuchu. Kwa hiyo nikiona wote najua ndo Wasafi Bet hela ile. Kwa hiyo mimi nitapowaona wale kwanza jua nimeajiriwa pale.
Ndio.
Kwa hiyo wale ni watu wangu. Kwa hiyo siwezi kuongea lolote zidi ya kuwafariji na kufurahi. Ndio maana hapa naitangaza Wasafi Bet. Bila kusahau jamani, Wasafi Bet ndio habari ya mjini. Muweke hiyo wanahabari.
Na hisi Dogo Rema sidhani kama asiyetambulishwa labda Kings.
Muiweke Wasafi Bet, Wasafi Bet ndio kila kitu. Ikate uone, nimekusikia wewe Bina. Kata hapa tangazo langu la Wasafi Bet uone. Kata hapa.
Sawa Doto, sisi
Utakupeleka mahakamani. Acha hivyo vitu. Wasafi Bet ndio kampuni kubwa ya kubeti ulimwenguni.
sahihi ulisemalo Dotto Magari.
Unasemaje?
Tunatamani pia tumuone Dogo Rema asiingie kwenye yale matabaka, kwa sababu tumeona kama hivyo amekutana kina Nandy, kina Zuchu tayari, lakini bado hatujamuona na kina Alikiba, hatujamuona kina Harmonize.
Ngoja nikwambie, umeongea swala zuri. Kila mtu ana muda wa kukutana naye. Harmonize ndio mdogo wangu, hana hata shida. Akimwona mwenyewe anamkubali. Yaani Asa Alikiba ndio usiseme kabisa, mdogo wangu ndo Alikiba mwenye nidhamu. Akimwona wewe anatoa na bahasha hapo hapo. Muda. Yaani bado watu hawa nimmalize, wamalize wasanii wote. Harmonize na Alikiba. Na wote wale natenda nao nacheza na muda. Nitapowakuta hapo hapo nitapokuwa nayo nimemaliza kazi. Kwa sababu wote ni wadogo zangu wastaarabu, hawana shida.
Ndio.
Tena Alikiba ndo kabisa atapiga naye collab hapo hapo.
Sawa sawa.
Alikiba tena hivyo kwa tajiri bwana hana shida. Msanii wa mjomba Doto huyu. Huyu msanii wa mjomba Doto. Alikiba lazima amkubali.
Sawa.
Hana shida.
Mama.
Kwa sababu tunaongea Alikiba, tunaongelea msanii mwingine wa mbali wa juu zaidi.
Kwa hiyo ni maisha yetu ya upendo. Hatuna matabaka sisi.
Si ndio? Mabadiliko ya mziki unayaona Dogo Rema, nimeona sasa hivi kuna sound inabadilika, wanaimba kina Mario, mfano hata wimbo mpya Harmonize Kidedea, Jay Melody, mfumo fulani hivi kama singeli fulani lakini imechangamka ya kisasa.
Ngoja nikwambie, huyu anaimba kisauzi, mnasema nini?
Tunaendaje humo?
Mapiano.
Mapiano. Kwa hiyo usimbadilishe. Kila mtu na staili yake. Sawa, maana ushaanza sio? Kwa hiyo naye aimbe kama Tufudenki. Huyu anaimba mapiano tu. Vipi bwana wewe nani? Nani wewe nani bwana wewe nani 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 wewe? Mbona nani tena nani tena ishaanza? Yaani nani nani tena?
Kwa hiyo Dogo Rema asibadilike kabisa.
Nani alikuwa yupo tena unamleta nani tena? Huyu bwana nani?
Si ndio?
Wanahabari mimi nakukubalini sana. Ina
Sasa.
Dogo Rema anaimba piano tu.
umefurahi umepata habari. Piano tu na vitu vingine vyote vya kushekisheki. Sisi bado jamani nani nani si nani.
Na sawa Dogo Rema kwanza pia sisi tukupongeze pia kwa sababu una consistency pia na Dotto Magari. Kwenye historia yako ambazo zilihuzunisha watu ni kwamba ulikuwa unaishi kwa shemeji yako. Sasa hivi uko na Dotto Magari, maisha ni mazuri na nini hadi alifanya mahojiano.
Wanahabari tena mshajua alikuwa anaishi shemeji yake. Huyu dada zake wote wako Mwanza.
Yale mahojiano ambayo ulifukuzwa.
Wewe lini unajua kwa sababu anaishi shemeji yake? Wewe unaishi kwa shemeji?
Subiri Dogo Rema, si kuna mahojiano ulifanya kwa umefukuzwa?
Mbona mimi kuniambia?
Ukawa unaishi Ubungo, si ndio hivyo?
Rema, hapa tuko live. Kana jina lake hili Dogo Rema la usanii, jina lake Sebastian nani?
Nataka
Sebastian la Kikristo.
sawa, mimi nataka kufahamu.
Ulikuwa unaishi kwa shemeji? Kumbe umiaso. Wewe ndio unaniambia ulikuwa Mbezi Makame kwa mshikaji.
Kabla ya kutoka pale, kabla ya kutoka.
Sasa
Mimi niko sina na taarifa. Yaani tuko wote mjukuu wangu tena haya wana habari chimbu chimbu.
Sasa tunataka kufahamu sasa hivi kuna Dotto Magari, je, labda wamekufuata labda kuomba msamaha na nini?
Twende kazi. Hadi habari wenyewe umekoma nao.
Hamna mimi, maana wale nimewakuta katika nani familia yake.
Ngoja nikwambie, hizo habari achana nazo. Wewe tayari bado hujajipata hata kuzungumzia watu. Kama walikusaidia shukuru. Sababu wale ndio wamefanya sisi tumekuona. Kama ulikaa kwa shemeji kipindi hicho mimi unijui, washukuru. Achana hizo habari, tuendelee na interview yetu. Wanahabari wajui chimbu chimbu. Wewe mwenyewe umekoma. Wewe niko naye mwaka 10 sijui. Wanahabari kiboko. Wewe yani leo umekuma tu. Kumbe umepitia kwa shemeji.
Eh bana.
Wanahabari piga kelele, big up.
Oa.
Vipi mzee?
Kama
Twendeni mambo interview
Unajisikiaje kusikia vitu kama hivi ambavyo wewe mwenyewe unakuwa surprise yani?
Vitu vya kidunia hivyo lazima vizoee.
unajua
Kama anaambiwa mziki hauonekani, mwingine anasema unaonekana.
kila kitu ni furaha.
Kwa hiyo kwa shemeji vitu vya kawaida. Si ndo kaaso jamani. Mbona Tufudenke umepitia magumu kushinda ya huyu?
Yeah.
Si bora ukapitia kwa shemeji kafukuzwa kaondoka karudi.
Kweli.
Wana habari kiboko. Baba naomba interview iishe.
Sawa.